Whole country. So she's one of them and I'm the other, and I thank the people of Aldai for giving me this opportunity.
Asante sana Mheshimiwa Mama Tirop, Tete, Chela, watoto wako, our First Lady, Madam Mrs. Rachel Ruto, viongozi wote ambao wako hapa, kanisa na waombolezaji. Bwana asifiwe. Hamjambo wote. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kama hii ya leo ambayo ametufikisha, ambayo tumekuja kumuaga ndugu yetu Tirop. You know, we say that God is good all the time, and even in such very difficult times, God is still good and he's still at the throne. Kwa sababu Mungu ndio anajua yote na anajua maisha yetu kabla tuzaliwe hadi mwisho wetu, na Tirop amemaliza safari yake. Mimi ningependa tu kupeana rambirambi yangu binafsi ya familia yetu ya Koitaba, familia ya Lesuda. Nimetoka Samburu constituency saa hizi, na Chela wamekwambia pole sana, na pia mama na watoto wako. Mungu aendelee kukupatia nguvu. And I just want to thank you, my sister, because I've been keeping tabs through my sister-in-law Hazel, who's your BFF. You have been so meticulous in taking care of Tirop. We learn a lot from you as your younger sisters on how you took care of your family. Chela apatiwe maua yake wakati huu kwa sababu ametembea safari hii na Tirop kabisa, mpaka tulikuwa tunashangaa kama yeye ni daktari. She knew each and every detail about him and you took care of him. And so even as he lays here today, because I've said amemaliza kazi yake, he's proud of you and he's happy with you. And I know with the same meticulousness, you will raise your family. God will give you the strength to take care of your son and your daughters, and they will grow to make him proud, and yourself and your family too. Kwa hivyo Mungu awajalie. Pia ningependa kushukuru familia ya Kulei. You have been so kind to Chela and her children. May God bless you, because you have been giving her the offs that she needs. You've been offering your shoulder, and even just you've just told us here that they can continue relying on you. May God bless you. I know you as a family, and you have always been there for all of us. So asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kama mwanasiasa, mimi leo sina siasa, nimekuja hapa kuomboleza kama familia. Lakini ningependa tu kusema hivi. Yes, we are in the broad-based government. Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya pili kuongoza nchi yetu in the right direction. Mimi tu ningependa kuomba wale ambao wamepatiwa nafasi hii na His Excellency the President kuongoza nchi yetu, waongoze in a manner that he brings joy to God and to the people of Kenya. Waongoze wakisikiza pia Wakenya na kile ambayo Wakenya wangependa kusikia. My very good sister, thank you so much to the people of Aldai for electing you. You're one of the most brilliant MPs I have seen in Bunge. I always tell you that. You take your work in PAC so seriously. I always tell people they should allow you to be the chair. You do it so well. We might be in different sides of the political divide, but I'm one who believes that there is seasons for everything. And this is my season to do my opposition work. So mkiniona kwa broad-based government saa zingine ninawakumbusha ile raia wanataka, sio kwa chuki, ni kufanya kazi yetu pia ile katiba imetupatia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
All right, kidogo tu mheshimiwa, before you continue, niombe tafadhali madereva wa KBQ 660W, KBQ 660, KAX 101E na KBS 003S, tafadhali mwelekee pale nyumbani muondoe magari hayo mara moja. Tuendelee mheshimiwa.
Asante sana. Unajua mnamuona Naisula Lesuda amekaa mama mpole, lakini siku ile tulikuwa tunapitisha ati wanajeshi waende streets watusaidie, Naisula, hey, wacha hata nisiseme, unamuona tu saa hii, lakini she's a good person and I'm happy that tuko pamoja kwa hii serikali, tusaidiane kwa sababu Kenya is bigger than all of us and Kenya is what we need sisi wote. Kama vile mulisikia Mheshimiwa Zipporah akisema the countries wenye wameenda through war wanasema sisi wa Kenya tafadhalini tusifike pahali walifika wenyewe. Rwanda is a living example, South Sudan are living examples, and many countries.
Hii story ya Gen Z, naona juzi walikuwa huko UK wakienda, hata nilifikiria kumbe wazungu pia wanaendanga kwa supermarket kwenda kupora, sijui wako wapi. But we want to say as a country, as Kenya, to maintain amani. With peace, we are able to see development. With peace, we are able to move forward. And I think I want us to look at that peace and enjoy the peace that this country gives us. Kwa sababu saa hizi siwezi kusimama tena, nitaialika governor wetu, deputy governor, akuja apeleke usukani kutoka hapa. Lakini kabla sijaketi, mniruhusu pia niwaambie kama vile Governor Sang alikuwa amesema, President alikuwa anafaa kuja Kobujoi hapa about a week ago, lakini kwa sababu ya mipango hapa na pale alienda Baringo na saa hizi ameenda Kakamega, kutoka hapo anaenda Nandi Hills. Tutapanga siku ingine, na tunataka kumwambia serikali yetu, president wetu asante, kwa sababu sisi watu wa Kobujoi tunaona ndio hiyo market yetu inaendelea. Si tunaona tayari imeanza, imefika foundation, ndio hiyo inaendelea, na wenye wameandikwa kazi hapo ni vijana wetu, ni watoto wetu, kwa sababu tuliambia contractor, ukifanya kazi hapa usilete watu kutoka nje, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza fanya kazi hapa. Pale TTI, phase 3 ya TTI inaendelea, na tunaambia serikali yetu asante, asante sana. Huko Kaptumo Kaboi, Kaptumo location, Kaptumo Center, affordable housing inaanza between now anytime saizi, affordable housing inaanza saizi, na watu wenye wataandikwa kazi hapo ni watu wetu, ni vijana wetu. Mambo ya stima ambayo nyinyi wote mmekuwa mkilia, Aldai mzima imekuwa ikilia, na ningependa kusema percentage of electricity huku kwetu is about 27%, lakini tukiongea saa hii projects zenye imeapproviwa, projects ambazo zinaendelea, a total of more than 500 million Kenya shillings of electricity projects zinaendelea saa hii tukiongea hapa Aldai. Na hapa Kobujoi yenyewe tuko na projects ambayo about 1162 families watapata stima. Na sitaki kusema yote, lakini wacha niseme tu majina ya places zenye stima inawekwa. Tuko na Ariok, Kapchebuchei, Kabianga, Cheptigit, Chepketemon hapa tu karibu, Sarur, Chematich, Kibegelek na zingine. So zote tuko na projects about 1162 families, and in Aldai mzima about 6,000 families wataenda kupata stima by the time tunaenda 2027. Huku Aldai yote itakuwa ikiwaka. Si tulikuwa tumesema tunataka Aldai nelel, tunasema tunataka mahali yenye inamulika. So Aldai yetu tutapata hayo. Pia kwa mambo ya barabara, najua kuwa kama vile mnajua economy iko ngumu, lakini tunajua kuwa president wetu ametutengea mabarabara chache hapa ambayo itawekwa lami, lakini hata kabla lami haijawekwa, mimi kama mjumbe wenu niliweza kuchukua mabarabara zingine kutoka county na tumeshikana na county government na tengeneza hizo barabara kutumia pesa za national government, pesa za KeRRA. Before tulikuwa na barabara saba peke yake ambayo ilikuwa inatengenezwa na KeRRA, na saa hizi barabara zenye tunatengeneza na KeRRA ni karibu 32 roads huku Aldai mzima. Hii Kobujoi or Kobujoi ward peke yake tuko na hii barabara ya Kobujoi, Kimaren, Ariok, hiyo ilikuanga kitambo. Alafu tumeongezea Chebila, Chepkebuge, Kimaren, nafikiri mnajua hiyo. Saa hii vile imenyesha, kuna kurekebisha chache ambayo imefanywa, itaenda kufanywa na tenda tayari iko imeadvertisiwa. Kibwareng, Kapkoi, Kobujoi, Kamaindi, hiyo pia ni part of the projects ya KeRRA. Chepketemon, mpaka Chepturer Primary, hiyo haikuwa kwa KeRRA. Saa hii tumeadvertise hiyo barabara na hivi karibuni contractor atakuwa barabarani. Morongiot, Kapkoi, Kibwareng pia tumeweka kwa tenda saa hii, very soon itatengenezwa. Na Kobujoi kwenda Forest mpaka Chepkumia Factory, hiyo ndio barabara yetu shortcut ya kufika Kapsabet. Hiyo pia nimeweka kwa program, ndio wakulima wetu, wafanyikazi wetu na biashara yetu iconnect kutoka hapa Kobujoi mpaka Kapsabet kwa mambo kwa haraka sana kuliko kupitia pengine Kaptumo ama kupitia pande hii ya Yala. So hiyo barabara ya Forest Ndio itakuwa among the barabara zinatengenezwa na tenda tayari iko under evaluation. Hivi karibuni hiyo barabara itatengenezwa. Mnajua kazi yangu ya CDF, mambo ya renovation ya mashule Chepturer, mmeona vile ilikuja. Na saa hii tunajenga hata Kiptaruso, mnakumbuka. Saa hii tunajenga shule huko Escarpment inaitwa Korongoi. Kazi imeendelea, imefika foundation level, slab level, tunajenga ghorofa huko Korongoi. Watu wa huko chini huko Escarpment ambao ni Wakobujai hawajaiona ghorofa, wanaonanga kwa ng'ambo ile huko Kisumu. Unajua ukiwa hapo unaona Kisumu hapo karibu. Na sasa at least watakuwa nayo huku kwa constituency yao. Sitaki kusema mengi ya maendeleo ambayo inaendelea hapa Aldai kwa sababu mnazijua wenyewe, na leo si siku ya kusema maendeleo, bali ni kusema pole kwa mwenda zake Joseph. Lakini mniruhusu niseme hivi. Kuna mwenye jana alisema ati elections ingeitwa leo angesimama na William Ruto, yeye angemshinda William Ruto. Nataka kumwambia sisi watu wa Rift Valley tumeshikana na Mountain, tumeshikana sasa na watu wa Lake hapa tu karibu na sisi, tuko moja na tunajua kuwa serikali yetu iko imara. Hakuna mahali president wetu anaenda. Ile agenda tulipatiana 2022 tukipatia wananchi wetu ni hiyo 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 agenda bado tuko nayo. Ama wananchi mmepotea, tumesema nini? Si bado tuko hapo kwa hiyo agenda? Na tunasema president wetu, wewe shikilia kiti sawa sawa, endelea kuchunga serikali yetu, sisi tuko nyuma yako tukihakikisha kuwa kazi yetu imeenda mbele. Moses Kuria, wewe endelea kushikilia hiyo laini penye uko, kwa sababu unajua saa ile uko na ile bendera, uko na nafasi kidogo ya kufanya spana hapa, kufunga hapa, kuhakikisha nini imefanyika hapa bila mtu yote kukuuliza. Na unajua kuwa, na tunajua kuwa ingawaje mambo ilikuwa imeenda hivi, wewe ukiwa pande hiyo ya mlima utashikilia mlima sawa sawa, mtatuendesha wote, mtasema chochote, mnasema mnataka twende hivi, tutaenda na nyinyi hapo, kwa sababu tunajua kuwa the president is there for a purpose, and the purpose was to build a new Kenya. Let's give him the opportunity. Na sisi wote hapa Nandi, hapa Kobujoi, hapa Aldai tunasema tuko nyuma ya president wetu, tuko nyuma yake, na tunajua kuwa ametutengea kile hai tu amote agoman. Saa hii keng'ololi ketindoi stimoshek 6,000 families ambayo inakuja hapa, about half a billion Kenya shillings inakuja hapa Aldai constituency. Na pia tunajua kwa ako na mipango zingine, tumpatie nafasi na tunajua kuwa mambo mengi ataendelea kutupangia. Kwa family tunasema pole, tumepoteza baba wetu, tumepoteza ndugu yetu, tumepoteza kijana shupavu. Unajua hii Aldai yetu tuko na watu wachache wako kwa ile nafasi kubwa kubwa. Sasa tukipoteza mmoja ambaye alikuwa kwa nafasi kubwa pale, mimi kama mjumbe nahuzunika kwa sababu hizo nafasi zinaendelea kupungua, lakini tunajua kuwa Mwenyezi Mungu atafungua nafasi ya wengine kutoka Aldai kuingia kwa hizo manafasi, na tunasema kuwa tuko na imani pia na Head of Public Service wetu atatusaidia kuhakikisha kuwa wananchi wa Aldai, vijana wetu wamepata makazi, wamepata opportunities. Na mimi ningependa kuambia wananchi wa Aldai pia nimeanzisha project ya kutengeneza, ya kusaidia sisi wote, napatia nyinyi kuku, na very soon tutashikana na First Lady tuhakikishe kuwa ile Joyful Women, nyinyi wote wamama tumekuja tumeshikana. Unajua First Lady yeye alianza akianzia mambo ya kuku, na najua hata saa hii akiweza kutuambia atatuambia story refu na mzuri juu ya hiyo kuku. Nimeanza hiyo program First Lady ya kusaidia hawa wamama wetu, na si wamama peke yao, Aldaians wote, ndio tuweze kuweka pesa mfukoni. Mnajua kuwa kwa fees mnalipa tu 1500 per term, so kwa hiyo kuku ukiuza kuku mbili umepata fees yako ya term nyingine, na ile balance hiyo nalipa through NGCDF, through chakula yenye tunapatia mashule, kwa sababu tunataka wananchi wetu waweze kupata faida na watoto waweze kuendelea na mambo ya shule, kwa sababu tunajua kuwa education is an equalizer. Without much ado, mnikubalie na mniruhusu sasa nimkaribishe the Deputy Governor of Nandi, huyo ni Mama Yulita, akuje aendelee kutoka hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na poleni sana kwa family kwa kumpoteza Joseph.
Familia ya ndugu yetu Joseph ambaye ametuacha, First Lady wetu, mama wa taifa Rachel Ruto, kanisa letu la Katoliki, marafiki na jamaa, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Kwa majina ni Daktari Yulita Mitei Cheruiyot, naibu wa gavana wa Nandi County, na kwa niaba ya watu wetu wa Nandi tunataka kusema pole sana kwa familia ya ndugu yetu, kwa mama Constantina, kwa dada Yvonne na kwa wale wote wamekuwa wa karibu wa Joseph. Pia tunawakaribisheni wale wote ambao wametoka sehemu mbalimbali ili waweze kuja kuomboleza pamoja nasi kifo cha ndugu yetu ambaye tunaona ama tunahisi kwamba ameondoka mapema, lakini kwamba pia tunatambua kwamba Mungu hafanyi makosa. Nafasi ambayo Joseph alipewa tayari, ukisoma kwa historia yake unapata kwamba ni mtu alikuwa intentional, he was committed, he was purposeful na alifanya mengi katika ujana wake. Tunashukuru Mungu kwa nafasi aliyetupatia tukae na Joseph. Mimi mwenyewe sijamfahamu Joseph, lakini kupitia kwa historia yake nimepata kufahamu kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na integrity, mtu ambaye alitamani sana kufanya kazi yake kwa njia bora. Kama viongozi wa sehemu hii, tunataka kuwahimiza watu wetu wa Kenya na hasa wa hapa Nandi County, tuendelee kutia bidii katika nafasi tuliyopewa kama wakulima, kama wafanyikazi wa serikali ama sehemu nyingine yote, kama wanabiashara, tutie bidii tukijua kwamba sote tukifanya sehemu yetu tutasukuma taifa letu liende mbele. Nashukuru wageni, Mheshimiwa Lesuuda, karibu hapa Nandi. We thank you and the work that you do in the County Assembly together with our sister Mheshimiwa Miriam. Na nashukuru sana Miriam kwa ile kazi nzuri unafanya hapa Aldai, inaonekana. Wewe ni mama mmoja ambaye unapeana picha nzuri ya kwamba mama akipewa kazi anashika na mikono miwili na kuna tofauti. Kweli ama si kweli? Ya pili, nataka nishukuru sana Mama Rachel kwa sababu ya ile sehemu ameshikilia katika taifa letu. Wakati ule tukiwa pamoja nawe 2022 February, tukitembelea kina mama wa Joywa, tulitembea tukanena mengi, tukapanga mengi, tukaomba Mwenyezi Mungu awabariki na nafasi ya uongozi. We want to congratulate you, Mama, and we pray for you. We thank you for the work that you do for this nation and especially for holding us together in prayer. May the Lord continue to hold your hand. We know that recently we have come through a season ambayo tumekuwa na changamoto sana. You remember during the philosophy of Nyayo that we love, we work for peace, and we remain united. That should still be what would guide us. That today we are in Kenya as one people. Kale ngitinge tikikoi. Akale kibagenge ko kimnan. Ongekimitkei. Kukakiyochine boisionik asikekweri emoni nyo kwo tai. Biikab gaa, amache keng'ololchigei ak kemwochigei imanit kouni. Ko ki biikab boror, kingen kele mi ibinwek ako makitinye ibinda nekikure Gen Z. Kitinye ibinwek Chebo Maina, chebo Sawe, chebo Chumo, chebo Kimnyigei, chebo Kaplelach ak chebo Nyongik. Makitinye ibinda nekikure Gen Z. Ongekaskei ak kemuite. Mwae Nandi kole muitai ne? Muitai kiru. Ak kemeche kesomgei kuni. Ko ki biikab boror hasa chi nei muren nei boiyot, rib ng'elyeba amu noto nekikikonin iyake emet. Matkoek acheket chekeboisie ng'elyepta king'woniti, onginyai emet, ongianyiny. Mi Kamuktaindet kobotech akochamech. Wakati huu ambapo tunatazamia kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya, President ako na team ambayo wanashirikiana na yeye, na hata wakati huu tumekubali kwamba tulete watu wengine tufanye kazi kwa pamoja. Tuache kunung'unika, tuwapatie nafasi wajaribu jinsi ambavyo wanaweza, ili tuweze kurudisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu Kenya ni moja, hatuna nyumba ingine ambayo tunaweza kuhamia. Stay here because we belong here. And for our brother Moses Kuria, hakuna mtu anafukuza mwenzake. This is Kenya, you belong. Tunawaambia, don't go, please don't go. This is Kenya, this is our home. The current president has mandate tumsupport ili Kenya ipige hatua na tuweze kufika penye ndoto yetu ya Kenya, ya Wakenya imeangazia. Na nikimalizia, nataka niseme tena kwamba tuzidi kudumisha amani, tuheshimiane na tuombee taifa letu la Kenya. Mama Rachel, welcome once again to our county. We look forward for you to come back to pray with us. I remember a while back when you came with church ministers and we held prayers for our country during the Tuombee Kenya program. We look forward to you coming back to Kenya, I mean to Nandi, for us to pray again and give thanks to God. Allow me now to welcome the PS, Professor Ambassador Bitok, who will make his